Yes, in Jesus' mighty name. I command that sickness to lose you. Hayo majini yakakuache. Wewe jini ya lata, wewe jini munkar, wewe jini makata, achilie huyo mwanadamu in the mighty name of Jesus. Mwachilie, achilia uti wake wa mgongo, achilia uti wake wa mgongo, achilia uti wake wa mgongo in the mighty name of Jesus. Ninaamrisha hayo macho yakaone sasa. Kila vumbi ninaona kama mchanga iko kwenye macho yako. Kila michanga ambayo iko kwenye macho, kila michanga ambayo iko kwenye macho, kila michanga unasikia kuwashwa, ukifanya hivi unaona kama ni mchanga. The mighty name of Jesus, kwa damu ya Yesu Kristo, Yesu ambaye ametupatia jina kuu kushinda majina yote, ninaamrisha uponyaji sasa, ninaamrisha uponyaji sasa in the mighty name of Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Holy Spirit of the living God, thank you Holy Spirit of the living God. Thank you Holy Spirit of the living God. Thank you Holy Spirit. Kuna mtu ambaye umekaa kwa ofisi, ninakuona unafungua Facebook lakini umeifungua chini. Uko kwa waiting room kwa ofisi, unataka kuingia kwa mkubwa, unaangalia ukisubiri kuitwa, unaangalia ukijitayarisha kuzima, unasubiri kuitwa. Mungu ananiambia unaenda kupata habari njema kwa hiyo ofisi. In the mighty name of Jesus, good news kwa hiyo ofisi. Utakapoingia tu Mungu anakupatanisha kibali, kibali chako kimerudi. Ondoa wasiwasi, toa fear, kibali yako imerudi, kibali yako imerudi. Utakapoingia katika hiyo ofisi unaenda, ninakuona mko kadhaa unaniangalia kwa Facebook kwenye waiting room ukiwa unasubiri, kwenye waiting room ukiwa unasubiri hiyo ofisi, leo utaondoka na miujiza yako, utaondoka na miujiza yako in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. There is something ambayo Mungu anafanya siku ya leo. There is something ambayo Mungu anafanya. Restoration inarudi. Restoration, tunafanya kitu ambayo inaitwa road to recovery. Road to recovery. Na barabara yako imeshaanza, tumeshaanza kutembea kwenye hiyo barabara ya recovery. Tumeshaanza kutembea. Tafadhali share na watu, ambia watu, share kwa groups in Jesus mighty name. Share tu kwa groups na Mungu ataenda kukutenda miujiza in the mighty name of Jesus. Share tu kwa groups, share kwa groups. Mungu ataenda kukubariki in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Yes Lord, yes Lord, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa ajabu Bwana, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mtakatifu wa watakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu wa watakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu wa watakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. La kabroseke bedeberbeanta babada, karaboseke bedeberbeanta babada, ribaseke bedeberbeanta babada, lambozeka badabarabanta, lekabaseke bedeberbeanta babada, karaboseke bedeberbeanta. Anza kushare, anza kushare, na mimi pia nimeanza kushare hapa in Jesus mighty name. Lazima injili hii iende pale ambapo Mungu anataka ndio itaenda in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. You are worthy, everlasting Father, you are worthy in Jesus mighty name. Father, in the mighty name of Jesus, tunapoachilia neno lako, tunaomba Mungu uwe pamoja nasi siku ya leo tunayofanya road to recovery, road to recovery. Waliopoteza mali yao warudishe, waliopoteza mali yao warudishwe, waliopoteza wakapokonye maadui, na Daudi akawapokonya. Chapter 1 Samuel chapter 1 Samuel 30:18, samahani sana, 1 Samuel 30:18, Daudi akawapokonya, akawapokonya. Na usiku wa leo na jioni ya leo na asubuhi ya leo, inategemea uko nchi gani, Mungu akakupatia nguvu za kuwapokonya maadui zako. 1 Samuel 30, kuna verse tu kadhaa hapa nitasoma na Mungu ataenda kukubariki in Jesus mighty name. Na ukumbuke tunaongea kuhusu restoration. Tunaongea kuhusu restoration. Haya. Nasikia Roho wa Bwana akiwa juu yangu. Nasikia Roho wa Bwana akiwa juu yangu. Kuna mama uko hapo umegombana na mume wako jana usiku, mlilala bila amani, ameondoka ameenda kazini bila amani. Ninaona una wasiwasi, ninaona unapiga magoti na unaomba. Mungu ananiambia anarudisha restoration kwa ndoa hiyo, anarudisha restoration kwa ndoa hiyo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Anarudisha restoration kwa ndoa hiyo. Hakuna ndoa ambayo itaharibika. Tunaombea kila ndoa ya kila muumini, wale ambao ndoa zao zimeibiwa, hawajaolewa, kazi yao ni kuchumbiwa. Wewe unachumbiwa na huyu, unachumbiwa na huyu, unachumbiwa na huyu. Tunaikataa in Jesus mighty name. Tunaikataa in Jesus mighty name. Tunaikataa in Jesus mighty name. Naamrisha ndoa yako irudi.
Huyo mchumba ambaye utakuwa naye ndio wa mwisho. Hautazunguka kwa wachumba wengine, hautazunguka kwa wachumba wengine, hautazunguka kwa wachumba wengine. Ninanena restoration. Hiyo biashara haitakufa. Ati unafungua biashara ingine, ulianza kwa vitunguu ikakufa, umeenda kwa tomato imekufa, unaenda kwa kabeji inakufa. Kwani kazi yako ni kuzunguka? Hiyo biashara haitakufa, na usifunge. Kama nabii wa Bwana ninakuambia haitakufa. Hiyo kazi haitaharibika, hiyo pesa haitapotea, hiyo mali haitakufa in Jesus mighty name. Verse 30, verse 18 ndo theme yetu. Niingie pale ambapo ninataka. La kabrohonto la bababa. So David recovered all that the Amalekites had carried away. Nataka hiyo a peke yake ndo theme yangu. So David, na ni habari ambayo tumesoma kuanzia juzi ya kwamba Daudi, na nitaeleza leo usiku kitu cha ajabu ambacho Mungu amenifunulia ya kwamba hizo vita haikuwa ya Daudi, ilikuwa ya mtu, haikuwa ya Daudi. Wakati Daudi anaenda vita, Siklagi ikachomeka. Vita haikuwa ya Daudi, ilikuwa ya mtu mwingine. Na mara nyingi tunapigania watu ambao ikifika wakati wa vita yetu hawatupiganii. Have you realized that? Tunaenda vita yao, sisi ndo tunaenda kupigana kwenye vita yao. Ikifika wakati wa vita yetu wanakaa chini, wanajiondoa. Umerealize tunakuaga na watu kama hao? Wakati wa vita yao wanatualika, oh dada funga na mimi, oh kaka funga na mimi, oh mchungaji funga na mimi. Wakati wa vita yetu, badala ya kusimama na sisi, wao ndio watu wa kwanza kutusengenya, wao ndio watu wa kwanza watasema wataharibikiwa, wao ndio watu wa kwanza. Umerealize? Ninaomba Mungu akakuondolee marafiki kama hao. Mungu akakuondolee marafiki kama hao, marafiki ambao wanajipendelea, they are so selfish, wanataka tu wao wewe usimame na wao, lakini wakati wa matatizo yao they are the first people to laugh. They are the first people to laugh. They are the first people kusema imeshindikana. They are the first people kusema wao wamemalizika. Hautamalizika. Wataona wema wa Bwana juu ya maisha yako. Wataona wema wa Bwana juu ya maisha yako. Wataona nguvu za Bwana. Daudi anaenda vita za watu, haikuwa yake. Mara ngapi tunapigana vita za watu? Wale ambao wametuita ndani ya vita, tunaenda kuwasaidia kupata ushindi, lakini ikifika sisi hawapo tena na sisi. Mara ngapi tuna marafiki ambao wakati wana shida wanataka msaada wetu, wakati sisi tuna shida hawataki kutusaidia. In fact, they are the first people kwenda kutangazia watu shida zetu. Mungu akatuondolee marafiki kama hao. Mungu akatuondolee marafiki kama hao. Mungu akatuondolee marafiki kama hao. Mungu akatuondolee majirani kama hao. Mungu akatuondolee watu kama hao kwenye maisha yetu. Mara ngapi nilikuwa na tafakari, Daudi ameenda kupigana vita vya watu, si vyake. Akirudi Siklagi imechomeka. Umeona wale watu walienda kwa ajili yao, umewaona wakija kumsaidia? Hakuna hata moja. Ni wale watu wa Daudi peke yake walibaki. Kuna watu Mungu akupatie, wale ambao watasimama na wewe. Rakaba ya handabozia la branta. Kuna mtu hapa ananisikiza, Mungu anaenda kupatia mtu tena, atakupigia simu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus, there is a miracle which is happening. There is a miracle which is happening. There is a miracle. Daudi akaenda kurudi, Siklagi imechomeka. Akaanza kulia, akaanza kunungunika, akaanza kuishiwa na nguvu. Kuna watu nguvu imewaishia saizi. Kuna kaka alikuwa anaongea naye pia, nguvu zimemuishia. Mimi pia nimeshawahi fika pahali unalia mpaka nguvu zimekushikia, unaona kama umefika kwa ukuta, unaona kama maisha yako yameharibika, unaona kama hautaendelea tena, unaona kama hautaolewa tena, unaona kama hakuna miujiza itafanyika tena. Nimekuja kukuambia jitie moyo ndani ya Bwana Mungu wako. Inawezekana. Sisi ni washindi zaidi ya washindi, sisi ni vichwa wala si mkia. Wakati wa kuishiwa na nguvu imeisha, ni wakati Roho wa Bwana akujae. Toka kwenye mavumbi yako, toka kwenye kilio chako, jikungute kungute hiyo mavumbi, oga, jipake mafuta na useme ninaanza vita tena, ninaenda kupambana tena, ninaenda kuchukua watoto wangu, ninaenda kuchukua biashara yangu, ninaenda kuchukua mali yangu. Watu wote wakilia, David encouraged himself in the Lord. Akajitia moyo. Saa ingine usingojee nabii bwana, you are a prophet of your own. Wewe ndio nabii. Amka, jiangalie kwenye kioo. Adamhajj utaweza. Shetani anasema ya kwamba utamalizika, Bwana anasema unaweza. Kwani Isaya anasema Whose report shall we believe? Tutaamini ripoti ya nani? Hiyo ripoti ya akili yako ambayo inasema wewe ni mgonjwa, oh, utakufa. Watu wanakufaga na kansa. Kwani watu wangapi Yesu amewaponya kansa? Oh, utakufa. Watu wanakufaga na AIDS. Kwani ni watu wangapi Yesu amewaponya AIDS? Oh, utamalizika. Biashara yako imefilisika. Kwani Lazaro si alikuwa amekufa na Yesu akamfufua? Oh, mambo yako yameharibika, hautaendelea tena. Kwani Bartolomayo si alikuwa kipofu akaanza kuona? Oh, utashinda ukitegemea watu, maisha yako yote yameharibika. Sasa utategemea mjomba, utategemea sijui shangazi, utategemea. Umesahau kuna jamaa alikuwa anategemea watu, akaletwa na watu wanne, akashukishwa kwa paa. Alipokutana na Yesu hakutegemea hao watu wanne, alitembea peke yake. Ni wakati wako, wacha kusikiza hiyo habari. Ninaondoa hiyo habari kwenye akili yako, ninaiondoa kwenye ufahamu wako, ninaweka habari ya Bwana. Oh, thus says the Lord, you are the head, not the tail. Wewe ni kichwa wala si mkia. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, unayaweza yote kwa yeye akutiaye nguvu. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, yeye ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Hivi ndivyo anavyosema Bwana, yeye ndiyo mponyaji wako, hakuna ugonjwa ama tauni ya Misri itaenda kukugusa. Kuna neno ambalo litakuingia siku ya leo. Inuka kutoka kwa hiyo mavumbi. Hebu oga na sabuni nzuri, jipake mafuta mazuri, jipake manukato. Daudi mtoto wake alipofariki alisema nileteni chakula. Kuna wakati ingine jifanyie sherehe wewe mwenyewe. Shetani akisema umemalizika, pitia pale kwa mama Pima, pitia pale kwa mama Pika, chukua chips na kuku, peleka nyumbani na Fanta baridi, mwambie shetani, angalia vile ambavyo ninakula. So umesema ninamalizika, unataka nikufe. Sasa nachukua uma, ninakula hii chips polepole. Angalia, angalia, angalia vile nakula. Wakati mwingine fanya sherehe ya makusudi, shetani ajue bado upo. Yule ambaye anasema hautafaulu, muonyeshe bado unafaulu. Si hata una uhai. Kuna watu wana pesa wanatumia oxygen, si watu bado una uhai. Kuna watu wana hela wako hospitali ICU. Kuna sijui naongea na nani. Wachana na huyo mchumba aliyekuacha, labda ni shetani amekuondokea. Kuna vitu vingine huwa tunalia, lakini Mungu anaviondoa kwa makusudi. Oh, nimeachwa na huyo. Oh, nimeachwa na huyo. Oh, nimeachwa na huyo. Mimi sitaolewa, kazi yangu ni kuachwa. Si kuachwa, umeachwa dada yangu. Ah, ni Mungu anawaondoa kwa sababu amekuwekea mti wa mafuta. Kuna mmoja special amekuwekea, yule ambaye atakupenda si leo peke yake, hata kesho ukiwa mgonjwa. Si yule atakupenda si leo peke yake. Ukiona ameondoka, jipake mafuta, nenda salon, tengeneza nywele, sema haleluya Bwana, wewe ni mwema, umemwondoa, unaleta the better. Rakataba. Nimekuja kuongea na nyinyi mnaolia. Zekatabadabarabahanta. Wakati wa kulia imeisha. Wakati wa ayayaya. Unajua mimi nimeanza kuona vitu vile Mungu anaona. Ayayaya. Kuna vitu vingine Mungu anavigungurusha, anavigungurusha, anavigungurusha. Wewe unafikiria vinaharibika, kumbe vinapangwa vile vinatakikana. Kuna ingine inaondolewa hapa inapelekwa huku, ingine inaondolewa huku inapelekwa huku, ingine inaondolewa huku inapelekwa huku. Wewe unasema Bwana, mbona unanitawanya? Bwana, mbona unanitawanya? Bwana, ninaumia. Bwana, ninateseka. Bwana anakuambia nyamaza, kuna vitu ninavipanga vile inatakikana. Kuna vitu ninavipanga. Oh Bwana, unaondoa. Bwana, nasikia maumivu, tulia. Kuna vitu nina arrange, nikimaliza itapendeza. Kuna vitu nina arrange. Kuna wengine wanapikwa kama chapati. Unajua wamama hawana huruma, wakienda kupika chapati wanachukua unga ngano wanaikoroga na maji ya moto. Kuna watu mnapigwa pigwa na maji ya moto, alafu unga ngano inaekwa inaanza kusukumwa. Kuna watu mnasukumwa saizi, unalia wa unasukumwa, unalia wa unasukumwa, alafu wanakata ile unga ngano. Kuna watu mnakatwa saizi, wacha kulia. Kuna watu Katwa, alafu inatengenezwa kama mpira, inawekwa juu ya kikaangio. Kuna wengine mko juu ya kikaangio, wacha kulia, ni chapati inaiva. Chapati ikitoka bei yake inakuwa juu, haikui kama ugali. Chapati ikitoka inakuwaga tamu, hata harufu yake inavutia. Kuna watu mnapikwa, kuna wengine mnageuzwa upande wa pili. Wacha Bwana amalizane na wewe, mwambie Baba, maliza kazi yako, Baba nipike sawasawa, siku utatoka. Watu wote wanasema lete chapati, lete chapati, lete chapati, lete chapati, chapati inapikwa, lete chapati. And David encouraged himself in the Lord. Asubuhi ya leo nimekuja kukutia moyo, inuka. Inuka kutoka kwa hiyo ugonjwa, inuka kutoka kwa hiyo shida, inuka kutoka kwa hiyo matatizo. Jipe moyo ndani ya Bwana Mungu wako, kwa sababu kuna kitu amekuandalia, kuna miujiza mbele yako, kuna miracle mbele yako. Na siku ya leo ninafungua macho yako ukaweze kuona hiyo miracle. Wale ambao wanalia zekatabarahanda yekababababa, nina pulpit yangu hapa, naipenda sana, napenda kuongea kwa altar. Altar ndo napenda kuongea. Wale ambao mnalia, wale ambao mnahangaika, wale ambao mnataabika, wakati wa kulia imeisha. Hebu osha hiyo uso Bwana, paka mafuta, vaa nguo nzuri, enda kwa imani, enda kwa imani. Jana tumefundisha imani, and David encouraged himself in the Lord. Mara ngapi nimekutana na watu wanalia, wanafikiria wamefika mwisho, hawajui mwisho wao ndio mwanzo wa Mungu. Jiambie, mwisho wangu ndio mwanzo wa Mungu. Mwisho wangu. Saa ile unaona blackout, ndo taa zimekaribia kuwashwa, giza likiwaka vaa, ndio mwangaza uko karibu kutoka. Siku ya leo nimetumwa na Yesu, na unisikize. Yesu wa mwana wa Mungu amenituma. Wacha kukata tamaa. Encourage yourself in the Lord. Anza mpya, anza upya, inuka, kwa sababu mali yako yote utapata. You will pursue and overtake them. Sikiza, Daudi aliambiwa kitu nikashangaa, nilikuwa naitafakari leo. Aliambiwa you will pursue, hautawashika tu, you will overtake them, utawapita, utawapita, alafu simame mbele yao waulize, he, mlikuwa mnaenda wapi na mali yangu? Si ati utawashika kwa nyuma, you will overtake them. Ndo hao hapa sasa, ndo hao, ngoja nije hapa, ndo hao utawafukuza. Ukishawafukuza, samahani kwa hiyo, haina shida mwanangu. Ukishawafukuza unaenda mpaka mbele yao wakiwa wanakimbia, alafu unasimama unaambia, alo, ulikuwa unapeleka wapi mali yangu? Alo, ulikuwa unapeleka wapi watoto wangu? Alo, ulikuwa unapeleka wapi kazi yangu? Alo, ulikuwa unapeleka wapi familia yangu? Alo, ulikuwa unapeleka wapi ndoa yangu? Hebu weka chini. Na Daudi akarecover all. Encourage yourself. Unahitaji nguvu ya kurecover, na hiyo nguvu ninaiachilia sasa. Pokea hiyo nguvu, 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 pokea hiyo nguvu in Jesus mighty name. Kabla sijakuombea, uko hapa hujaokoka, sema Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo nimeokoka, Bwana nisaidie. Kama umesema haya maneno, umeokoka. Kuna mama uko hapo na watoto wawili na kuona, umesema haya maneno, umeokoka tayari. Kuna mtoto mmoja ni mgonjwa tangu azaliwe, mdhaifu tangu azaliwe, anaenda hospitali sana, nimeshaachilia uponyaji. Ndio hiyo uponyaji, pokea in Jesus mighty name. Kuna mtu unaniangalia, unalilia familia yenu yaokoke. Kuna unalilia familia yenu yaokoke. Naona machozi yako, unaomba, unaponiangalia unasema Mungu uliyomwokoa Adamhajj, muokoe na huyu. Mungu ananiambia nikuambie kabla ya Friday atakuwa ameokoka. Before Friday atakuwa ameokoka. Before Friday, na unisikize kama prophet of God, before Friday atakuwa ameokoka. Kuna mtu na ugonjwa umeibeba saizi, huu ni mwaka wa 5, ninaona namba 5, huu ni mwaka wa 5 umebeba hiyo ugonjwa, mwaka wa 5 umebeba hiyo ugonjwa, mwaka wa 5 umebeba hiyo ugonjwa. Mungu anaenda kuachilia uponyaji leo leo, usimeze hiyo dawa tena, leo leo inaachilika uponyaji in Jesus mighty name. Nisikize kwa makini, kuna watu wametoa sacrifices, wawili wametoa sacrifices ya ajabu, na Mungu ameniambia it is a week to bless your ministry. Mi huwekaga wazi, sikuambii panda mbegu sijui nini, it is a week to bless my ministry. Na kuna watu wataenda kutoa sacrifice ya ajabu. Kuna mtu ninaona umejinyima, umeenda kwa akaunti yako, usiogope kutoa hizo pesa. Nimekuona kabisa unaenda kwa akaunti umeiangalia, usiogope. Kuna namba Mungu amekupatia, kuna namba Mungu amekupatia, na kuna wengine saizi Mungu anawapatia namba fulani kwenye spirit yako saizi. Can you obey?
Can you obey? Saa hizi kuna namba inakuja, kuna namba inakuja kwenye spirit yako, kuna namba inakuja kwenye spirit yako, kuna namba inakuja kwenye spirit yako. In the mighty name of Jesus, can you obey? Can you obey? Can you obey? Can you obey in Jesus mighty name? Itii. Hivyo ndo watu pata baraka zao. Ujumbe kama hizi unapoisupport hivyo unapata baraka zako. Kuna mtu ambaye uko nje ya nchi, ninakuona familia yako wako Kenya, tena ni Kenya, Mungu anaonyesha familia yako iko Kenya, inataabika, inahangaika, inakusumbua, inakutegemea. Fanya kitu kwa ajili yao. Fanya kitu, tuma sadaka, tuma dhabihu. Usitume sadaka, tuma dhabihu na umwambie Mungu, hii ni ya kukomboa familia yangu. May the Lord bless you. Anointing iko hapa, ninakuambia. I've never felt this the whole of my ministry. Sijawahi sikia anointing kama hii. Kama unaamini na unanisikiza, fanya kitu. Usipitwe, fanya kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwako. Mungu akwambia release gari, release. Akwambia release ardhi, release. Akwambia release pesa fulani, usiogope, because ile wiki ulikuwa unaomba ni hii. May the Lord bless you and keep you in Jesus name. Amen.